Kwingineko, michuano ya kandanda iliandaliwa katika kaunti ya Taita Taveta ili kuwahamasisha wakazi kuhusu umuhimu wa mazoezi. Wataalamu katika sekta mbalimbali, haswa wale waliozidi umri wa zaidi ya miaka 30, walishiriki kwenye mechi hizo. Keith Simiyu anatueleza zaidi.
Wataalamu kutoka kaunti ya Taita Taveta walikutana kwenye michuano ya soka iliyoandaliwa kwa minajili ya kukuza afya yao. Michuano hiyo ilifanyika katika uwanja wa Dawson Mwanyumba Wundanyi.
Wengi ni watu ambao wanashinda kwa ofisi, hawana time ya mazoezi, lakini leo wanapata fursa ya kufanya mazoezi na kuchangamsha mwili, na pia tunawaelimisha kwamba ni muhimu waendelee kufanya mazoezi, kwa sababu nimeona kuna mpaka wazee wa miaka 50 ule amecheza hapa, kuna mtu mpaka miaka 69 anacheza mpira.
A healthy nation is a wealthy nation. If we work well and we get good health, we will be having a healthy kind of a lifestyle.
Timu za wakongwe kutoka Voi, Mwatate, Taveta na Wundanyi zikimenyana huku burudani ikiinikiza kote.
Tunahamasisha jamii waje kwa mazoezi, wacheze mpira, kwa sababu mpira si mashindano bali ni kutengeneza afya, kuweka afya yako vizuri, kuweka mwili vizuri.
Tumekimbia vizuri na tumeburn calories, na at the end of the day pia tumetengeneza urafiki na watu wenye ambao tulikuwa tujuana nao, leo tumejuana nao kwa sababu tournament.
Tunataka kuongeza michezo kama za volleyball ambazo zinahusisha pia wanawake, netiboli, pia tunaweza ongeza pia hata kukimbia.
Wito ukitolewa kwa wakongwe kufanya mazoezi ili kuimarisha siha.
Sports ni kwa kila mtu, kwa wazee. Age is not a limiting factor.
Swala letu haswa ni kuimarisha uhusiano wetu na jamii, na kitu ya pili pia kuweza kubond.
Tunataka kupanua tuende maeneo ya neighboring counties kwanza. Tutaenda Mombasa, tutaenda Kwale na pia tutaenda Kilifi.
Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.